Karibu tuombe Mungu pamoja. Mungu atuhudumie mara tena katika Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, Baba mwaminifu, Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo wote. Yesu, tuko ni mbele yako wewe Mungu naye tujali na kutupenda. Tunasihi neema yako tena izihirike kwa ajili yetu. Mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki uonekane kama Baba. Ninajua unatupenda ya kipekee na una makusudi na maisha yetu. Injili ni habari njema kwa watu wote, na wenye neema waipokee, wafalie, badilishe maisha yao. Kwa hiyo ninaomba Roho Mtakatifu atuhudumie, atuzungumze, atupatie habari na taarifa za mbinguni. Asante Mungu kwa kuwa ninaamini utanionya na utaonya atakayesikiliza. Na jioni hii, asubuhi ya leo, usiku huu, muda huu, kufuatana majira ya kila mmoja, baraka zishuke kama mvua. Kila mmoja asogee kwenye birika la wokovu, birika la baraka, akila neno liwezalo kumsaidia limfalie. Asante Mungu kwa kutajinyakulia utukufu na kupinga nguvu zote ambazo zinaweza kusimama kwa kupinga maandiko matakatifu. Asante rafiki mwaminifu. Amen. Ubarikiwe sana tena sana. Ni fursa nzuri sana, a wonderful opportunity for you and I to share the word of God. Mungu akusaidie wakati utakuwa ukisoma andiko hili, naamini utakuwa ukiandaa pia roho yako ili ujioji na ujiulize unavyosimama, ujipime. This is a balance, a scale that will help you measure your life. Na utaangalia ni wapi ulishindwa ili usimame upya, na Mungu atakusaidia. Sikiliza katenzi haka, na Mungu wako, Mungu wangu, Mungu wetu atakuwa pamoja na sisi. Unayosikiliza ni Christ Holy Voice ambayo inakuja kwako kukusaidia tena upya ili uendelee katika safari ya kwenda mbingu. Nami niwe salama. Tangu sasa uwe salama kwa jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kinazorota maisha yako kifunguliwe, upate kushuhudia kwamba hakika Yesu ni Mungu. Yesu ana uwezo. Ushuhudie kwamba hakika Mungu anakujali, Mungu anakupenda na anakupangia mema. Pokea kilicho chako, na si mimi nitakupokeza, bali kwa imani mbingu ifunguke kwa ajili yako, upokee kupona, upokee ushindi, upokee amani ya roho, upokee ufungulifu, upokee furaha ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu pekee ambaye tunamtangaza kwa imani yote. Tunasoma kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura yake ya 39, mstari wa kwanza hadi wa mwisho wa hiyo sura. Tusome mimi na wewe, tusikie kile Mungu anataka atuambie katika Yesu Kristo. En ce même temps, Merodach Baladan, fils de Baladan, roi de Babylone, envoya une lettre et un présent à Ézéchias, parce que il avait appris sa maladie et son rétablissement. Ézéchias en eut de la joie et il montra aux envoyés les lieux où étaient ces choses de prix. L'argent, l'or et les aromates et l'huile précieuse, tout son arsenal et tout ce qui se trouvait dans ces trésors. Il n'y eut rien qu'Ézéchias ne leur fit voir dans sa maison et dans tous ses domaines. 3. Ésaïe, le prophète, vint ensuite auprès du roi Ézéchias et lui dit, qu'ont dit ces gens-là et d'où sont-ils venus vers toi? Ézéchias répondit, ils sont venus de moi d'un pays lointain, non éloigné, d'un pays éloigné de Babylone. 4. Ésaïe dit encore, qu'ont vu dans ta maison? Qu'ont-ils vu dans ta maison? Ézéchias répondit, ils ont vu tout ce qui est dans ma maison. Il n'y a rien dans mes trésors que je ne leur ai fait voir. 5. Alors Ésaïe dit à Ézéchias, écoute la parole de l'Éternel des armées. Voici les temps viendront où l'on emportera à Babylone tout ce qui est dans ta maison et ce que tes pères ont amassé jusqu'à ce jour. Il n'en restera rien, dit l'Éternel. Et l'on apprendra, non, et l'on prendra de tes fils, et l'on prendra de tes fils qui seront sortis de toi, et que tu auras engendré, et que tu auras engendré, pour en faire des eunuques dans les palais du roi de Babylone. 8. Ézéchias répondit à Ésaïe, la parole de l'Éternel que tu as prononcée est bonne. Car, ajouta-t-il, il y aura paix et sécurité pendant ma vie. Amen. What is my message for now? My message for you is entitled, Keep Your Life Private. Keep your life private. Ulinda maisha yako au fanya maisha yako kuwa ya kipekee. Maisha yako ifanye kuwa ya binafsi. Garde ta vie privée. Amen. Keep your life private. That is my message for now. Naamini utakapokuwa ukisikiliza ujumbe huu, kuna kitu kitakachokuja mwakili yako, na ni hicho kitu ndicho lengo langu kwako kwamba tukichangie ili tuone kile tunaweza kufanya kwa kukengeuka zaidi. Shetani au adui hatakake wamjue. Shetani hataki ujue njama na mbinu zake. Ukimjua anakukwepa, anakuepuka. Mwizi yoyote hataki umuone. Anaitwa mwizi kwa kuwa anakuja kwa hali ya uficho. Anakutafuta ukiwa umelala, ukiwa umezubaa, ukiwa uko katika hali ya ujinga ujinga tu. Mwizi naye anajichomeka ili akuibe, ili akuuie, ili akuharibie, ili akusumbue maisha yako yote asambue, na baadaye anaenda. Mada yetu tunaongea keep your life private. Fanya maisha yako kuwa maisha ya kipekee. Usifanye maisha yako kuwa maisha ya watu wote. Usijitapie mtu. Njo mada, njo habari yetu, usijitapie mtu. Yawezekana wewe unaweza kushangilia, unaweza kufurahia, lakini ule mwenye uko unajitapia yeye iko anasaga meno moyoni. Iko anasaga meno moyoni. Yawezekana ni jasusi wa kuzimu. Yawezekana ni mpelelezi wa Babiloni. Yawezekana ni balozi wa shetani. Wewe unamchukua kama ndugu, kama rafiki ambaye amekuja, na unampokea na furaha, unampokea kwa mikono miwili, lakini yeye anajaa miba. Amekuja, anapokupokea na kuchomeka ile miba, na tangu siku mlikutanana naye maisha yako ikaharibika. Tangu siku mlikutanana naye siri zako zote zikaenda nje. Mungu atuwezeshe, Mungu atupatie neema. Ujumbe huu iwe ujumbe itakayotusisimua. Ujumbe huu uwe ujumbe utakaotuamsha. Keep your life private. Garde ta vie privée. Chunga au fanya maisha yako, linda maisha yako iwe maisha ya kipekee. Maisha ya kipekee inahitaji pia what we call intimacy, quelque chose d'intimité, cha kipekee, cha kibinafsi. Na ndiyo maana Mungu karuhusu, kwa kuwa alimpa mwanadamu akili ya kujua mema na mabaya, hata kiasi anasikia na haya. Mungu hakuruhusu awe wawote. Mungu akaruhusu maisha ya ndoa ili kuwe basi yule mmoja ambaye anaweza kujua siri ya kipekee ya mwingine. Ikafanyika kuwa ndoa ambayo imefanya kila mtu anamwahidi mwingine, kila mtu anajitahidi kuwa mwaminifu kwa mwenzake, akimwahidi kwamba nitakulindia siri. Na kitu cha kwanza wanandoa mnapaswa kujifunza ni kulindiana siri. Hata ndoa, hata mfike kukorogana, kukosana katika ndoa, ila tunahamakia kwa jina la Yesu pepo ya kukoroganisha watu katika ndoa. Maana ndoa ni mahali Mungu ameandaa, mahali pa furaha, mahali pa raha, mahali pa amani, mahali pa utulivu, mahali pa mazungumzo, mahali pa faraja, mahali pa cheko, mahali pa kupanga mipango ya maisha, na mahali pa mafanikio na uzidisho wa baraka za Mungu. Amen. Usitoe siri, usikimbilie kutoa siri ya mwenzako, sababu ni wewe uliyeitwa kumlindia siri. Amen. Wewe ndiwe uliitwa kulindia ule mwenzi wako siri. Sasa siri yake unapoitoa unakuwa msaliti. Na ndiyo maana tunasema keep your life private. Fanya, jikaze kuishi maisha yako ya kipekee. Hapo njo tutaongelea, na ninaomba naleta ule mfano tu wa habari za wanandoa ili niwakumbushe kwamba maisha inapaswa kuwa siri ya mtu. Amen. Baraka zako zinapaswa kuwa siri yako. Elimu yako inapaswa kuwa siri yako. Uzao wa tumbo wako inapaswa kuwa siri yako. Haitakiwe ujitowe nje, maana yeyote ule unayeonesha maisha yako unajitoa nje, unamupa sababu na chanzo cha kukuharibu na kukuharibia. Wewe uko mfugaji, unataka ulete ufugo wako, unauweka hadharani, ukionesha kila mtu, njoo ukajionee, nimefanikiwa, nimezalisha, ona ona mwenyewe kwenye vimefika. Kumbe wewe uko unajitapia ule mtu, wewe unapojitapia naye anaangalia, huyu mtu kabisa amefanikiwa, ufugo wake unaendelea. Unakuja kuona hauzalishake tena, au unakuja kuona magonjwa usiyojua imetoka wapi imeingia. Kama ni kuku zote unaamka zimeisha. Kuna mule ndani mliingia mtu mwenye moyo mubaya, mliingia mtu mwenye kanda, mtu wa wivu, mtu mwenye macho ya mikosi. Alipokuingilia alikuharibia yote. Kumbe kile ambacho ulikosea ulishindwa kujua kwamba what you are doing has to be private. Amen. Hapo njo tuikae kidogo, tuwaze, tutafakari, tujifunze elimu ya mbinguni. Watu wengi wanathamini wenzi wao kuwachukua kwamba huyu ni rafiki kabisa. Wewe unamchukua rafiki kimacho ya nyama, lakini Mungu akikuonesha moyo wake, Mungu akikuonesha lengo lililomleta katika maisha yako, unaweza kujuta. Wewe unaweza kumchukua ndugu, kumbe ni ndugu. Kama Mungu anakuonesha moyo wake, unaweza kujuta. Neno la Mungu katika kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5, neno la Mungu linatuambia, ne crois pas à un ami, ne te fie pas à un intime. Devant celle qui est sous, non, devant celle qui est, je reprends, ne crois pas à un ami, ne te fie pas à un intime. Devant celle qui repose sur ton sein, garde les portes de ta bouche, car les fils outragent les pères, la fille se soulève contre sa mère, la belle-fille contre sa belle-mère. Chacun a pour ennemi les gens de sa maison. Amen. Kama hapa umesema hata adui anaweza kuwa wa karibu na wewe. Biblia inasema usimtegemee, usimtumainie mtu, hata mke wako, hata mume wako. Lakini si kwamba mimi nataka nijicontradicte, lakini kile ninakwambia katika maisha ya jamii, umepewa mke wako, unapewa mume wako, ule njo anaweza kujua habari zako za ndani. Za ndani. Tukiingia katika hali ya kiroho, usimtegemee, usimtumainie, sababu naye ni mtu kama wewe. Wamesema kila mtu ana adui yule wa karibu na yeye. Sasa katika hali ya kiroho, amtegemee mwanadamu na alaaniwe. Ukimtegemea mwenzako mwanadamu, sasa kuvunja moyo, utavunjika moyo sana, na itakuletea hata na maradhi ya akili, maradhi ya moyo. Kumbe ulimpatia mwenzako binadamu tegemeo sana, na ndipo alipokuvunja moyo ukabaki mgonjwa wa moyo. Amen. Akakuacha na kumbukumbu ambayo imekufanya sasa kilema, unaanza kusunda kimoyo, kiakili, kiroho, unaanza kuwa una lame, unaanza sunda. Why are you laming? Spiritually you are laming because you met someone who hurt your heart. Amen. That one hit you. Alipokugonga akakuacha kilema. Now you are laming spiritually. Your mind is laming. You are not even thinking normally. Why? Because you met someone in your life who destroyed your life, who or aimed to destroy your future. Amen. Hapo njo tuwe pale tunajifunza neno keep your life private.
Nimesoma hili jambo kusema nini? Wewe usimtegemee mtu, usiaminie mtu kuweka maisha yako yote kwake wazi. Ndio umetuambia usimtegemee rafiki, na watu wengi wamejitia mikono ya waitwao marafiki. Na wewe na kuomba uchague rafiki mzuri ili usiumie kesho. Neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wametuambia kwamba rafiki mubaya uharibu tabia njema. Hapa Mika 7:5 imesema ne crois pas à un ami, usimwaminie rafiki. Amen. Sasa hapo Wakorinto wa kwanza nayo wametuambia neno la Mungu linatuambia rafiki mubaya uharibu tabia njema. Sasa huyu rafiki mubaya, jua kwamba Mungu asipokupa mtu wa moyo mwema, mtu wa moyo uliobadilika, moyo uliovunjika, mtu mwenye moyo uliozaliwa mara ya pili, baadaye unaweza kuumia au unaharibika. Amen. Wakorinto wa kwanza 15:33, neno la Mungu linatuambia rafiki mubaya uharibu tabia njema. Kumbe kila mtu aangalie ni rafiki gani anaweza kuchagua, rafiki ambaye mnapoongea mnajengana kiakili, kimawazo mazima. Hapana rafiki iko na kupull down, rafiki iko na kupull back. Yeye anataka aendelee, wewe ubakie. Yeye anataka wewe uanguke, akukanyange, avuke. Watch out, be careful on such kind of people mu maisha yako, sababu watakuumiza. Sasa kile ninaenda, let me go straight forward to my objective, to my purpose for today. Nikwambie nini? Keep your life private. Beloved, I emphasize on saying keep your life private. Fanya maisha yako kuwa maisha ya siri. Kama haitakuwa ya siri utaumia. Kama hautajua siri utaumia. Kama una siri, jua kwamba umepewa mtu wa siri mu maisha yako, ni mke wako, mume wako. Pale kwenye nimesema usimtegemee na sababu naye ni mwanadamu. Ukigonjwa sio yeye ndiye atakusaidia. Umfanye kuwa rafiki mtu wako ambaye mnaweza kupartager naye mawazo mazima. Tu peux chercher d'autres amis ici et là. Unaweza kutafuta marafiki, watu ambao unataka kabisa mfanye nao maisha. Hautaonaka rafiki ambaye anakujua sana kama mume wako, rafiki ambaye anakujua sana kama mke wako. Utaki usitake, na hata ujiweke kwa mwingine, mkikosana kidogo anakuweka nje. Au wewe utawaza kwamba anakulindiaka, lakini yale unayomwambia naye kuna mwingine anaenda ambia, anamwambia, unajua usiseme, aliniambia nisiseme, unilindie siri. Siri yako na wazi uko unaichunga, kumbe unaipana na mwingine naye anaipana kwa mwenye kifua inasikia inakuwa uzito, we mwenyewe ilikushinda, anaipelekea mwingine, inaenda na inaenda. Siku ya kukosana kidogo, habari zako zote ziko nje, japo ilikuwa kasiri yako ya maisha yote. Amen. Na ndio maana mtumishi wa Mungu, qualité ya kwanza unapaswa ujifunze ni kulinda siri za watu. Amen. Hapa tunaongelea habari ya kufanya maisha yako kuwa vie privée. Share your life with your spouse. Beside your spouse, there is someone above all. Christ your God only. Only, only Jesus Christ, your Lord, your God, is the one, the only one you have to trust. Wa pekee wa kuamini kabisa ni Kristo. Anakujua hata uwe na magonjwa ya aibu gani, yeye ukimwambia shida yako anakuchukulia, anakurehemu, anakusamehe, anakusaidia, anakusugua, anakuondolea aibu, anakusugua harufu ya mikosi, anakutengeneza, anakufanya mtu mwenye kukubaliwa na watu wote. Jina lake lisifiwe. Habari hizi Isaya 39 zinahusu habari za mfalme Hezekia. Hezekia alipata habari kwamba anataka kufa, alikuwa mgonjwa. Mtumishi wa Mungu akamwambia, wameniambia unataka kufa, utengeneze mambo ya nyumbani mwako.
Alipoambiwa habari zile, alisikia kuumia, kusononeka, akalala kifudifudi, akamlilia Mungu wa rehema, akamkumbusha Mungu mambo ya ndani, mambo ya moyoni, matendo mema, kazi aliyoifanya kwa ajili ya jina la Mungu wa Israeli. Katika kumcha Mungu, alikuwa mfalme mwenye kumwogopa Mungu, mwenye kumtukuza Mungu, mwenye maadili na mizamu ya kimungu. Akamwambia Mungu, nikumbuke Mungu, usiniache, ikiwa kweli unasikia maombi ya wanaokuogopa, na mimi nikumbuke Mungu, kazi nilifanya kwa ajili yako. Akalilia maisha yake. Mara tena wakatuma nabii, mtumishi wa Mungu akamwambia, wamenituma kwamba Mungu amekuongezea miaka 15 ya maisha, na wewe kwa jina la Yesu Mungu aongeze siku zako, na kwa jina la Yesu Mungu aongeze miaka yako, Mungu aongeze biashara yako, Mungu afanikishe miradi yako, Mungu afanikishe huduma yako ikiwa unamtumikia katika woga na kutetemeka. Mungu akupe kuendelea kwa jina la Yesu. Kwenye wanadamu walikuwa wameweka nukta kwamba umemaliza, pale njoo uanzie tena upya kwa jina la Yesu, ili ushuhudie ukubwa na upendo wa Mungu unayemtumikia. Amen. Basi mtumishi Hezekia akapona. Mungu akisema neno analitimiza. Mungu akiahidi ni mwaminifu kutenda. Mungu akiahidi ni mwenye uwezo kukamilisha alilolisema, ni lazima lifanyike tu. Kama una ahadi ya Mungu usiogope. Mungu amekwambia atakupatia mwanzo mpya. Mungu amesema atabadilisha ndoa yako. Mungu amesema atabadilisha mke wako. Mungu amesema atabadilisha mume wako. Mungu amesema ataponya, atakuponya ule ugonjwa, ataponya ndugu yako. Mungu amesema kile ambacho unapanga kitafanikiwa. Kama Mungu ndiye alikuambia, amini. Amen. Amini. Pamoja na kuamini, ongeza subira, ungoje wakati wa Mungu, kile alisema kitatimia. Mfalme Hezekia akapona. Sana pona, kumbe mfalme wa Babiloni amesikia. Mfalme wa Babiloni aliposikia akatuma ubalozi wake, akatuma watu mabalozi waende Yerusalemu, waende Israeli wapeleleze, waende wakamuone mfalme Hezekia, wahakikishe kama kweli amepona. Wakaja na taarifa ya pongezi, wamekuja kumpongeza, wamekuja kumwambia oh, congratulations, oh, felicitation, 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 vraiment unapona, unapona. Ah, asante sana, tumesikia kwamba ulikuwa mgonjwa kiasi cha kufa na sasa Mungu amekuponya. Haleluya. Acha maadui washuhudie kwamba kweli Mungu amekuponya. Acha maadui washuhudie kwamba Mungu alikubariki na baraka za Mungu hazichangamani na majuto. Acha watu washuhudie na Babiloni ijue kwamba ni saa za Mungu wewe kupokea maisha mapya. Amen. Wakaja sawa na mupatia pongezi mfalme Hezekia akasikia kabisa inamkolea, akasikia kujaa furaha. Neno la Mungu pale wanatuambia akafurahi. Ansetala Merodach Baladan, fils de Baladan, roi de Babylone, envoya une lettre et un présent à Ézéchias parce qu'il avait appris sa maladie et son rétablissement. Ton ennemi est au courant. Ton ennemi connaît que tu souffrais. Il connaît. Mais il faut aussi qu'il sache les moments de ta visitation. Il faut qu'il soit informé au sujet de ton rétablissement. Inabidi ikiwa kuna yule alijua unateseka, na inabidi pia ajue kwamba Mungu amekutengeneza upya. Inabidi kwamba ajue kwamba God has restored your life. He has to know. They have to know about your restoration. Amen. Mfalme akafurahi. Ézéchias en eut de la joie et il montra aux envoyés les lieux où étaient ces choses de prix, l'argent, l'or, les aromates et l'huile précieuse. Ah, aliposikia furaha wanamtapa. Tumesikia kwamba Mungu amekuponya mfalme Hezekia. Tumesikia hili. Hongera, hongera.
Ile ugonjwa hayo kila mtu ndiye anaiponaka, wewe Mungu amekuponya. Ndio. Usizani kwamba adui anafurahi kwamba wewe ulipona kansa. Usizani kwamba adui amefurahi wewe kuwa umerudilia baraka zako. Usizani kwamba adui amefurahi kuwa Mungu amekuretabli. Hafurahi. Atakuja tena kuchungulia aone ni kweli au ni uongo. Sasa mada yangu ni kukuambia hivi, chunga maisha yako ikuwe ya siri. Watu wengi wanaishi zoruba, hawajui ilianza je, kwa kuwa hawajui kulinda siri ya maisha yao. Unaenda unajitapia huyu leo, unarudi unajitapia huyu, unaenda leo, ulienda huku unaposte, ulienda huku unaposte, huko unapiga sombe unaposte, kesho unatia nyama unaposte, kesho hiki unaposte. I don't discourage you, na kushauria tu kwa mujibu wa neno la Mungu, kitabu cha Isaya 39 1-8. Amen. Yawezekana ulikuwa naishi maisha mazuri kama ungeyaweka yawe siri, sababu wewe unaifanya kwa furaha ili uchangie na wengine furaha yako. Kumbe wewe uko na wapanda mbegu ya wivu ili kesho wakupiganishe. Unakuta mlikuwa mzuri na mume wako na mke wako, mara inakuwa ngumi ya kila siku. Unakuta ulikuwa na afya, mara inakuwa magonjwa haishe. Unakuta tu ulikuwa hauna tuma probleme, lakini mara unakuta leo una spend hiki, kesho hiki kinaharibika, inakuwa hivi. What? Ili imeanzia wapi? Kuna maadui wametoka Babiloni, walikuja kwa lengo la kukuja kukupongeza na kuona baraka zako, na wewe pia ukaachilia. Le corbeau avait lâché son pain de son bec, et pendant que le renard le camouflait, le louait, l'appréciait, que vous êtes jolie. Siku gani kiko bombo bombo? Siku gani kunguru ni mrembo? Siku gani kunguru mweusi kuzidi kile kitu keusi chini ya jua? Siku gani kunguru ni mzuri? Siku gani? Sasa kwa ujinga wa kunguru, sawa walimwambia, hakujua kama alikuwa na mkate. Na wewe yawezekana wanakutapa, haujue kama wanajua kwamba una hero, haujue kwamba uko na paunde, hawajua kwamba uko na dola. Wewe haujue kwamba wanajua kwamba kuna kile uko nacho, ndio maana wanakusifu. Na wewe kile uko unawapa, yawezekana na ni kile kile watatumikisha kwa kukuharibia maisha, sababu wamejua siri zako. Wameona ukiposte hiki leo, wameona ukila hiki, wameona ukifanya hiki, wameona leo unanunua wewe, unanunua gari, unawaonesha na unatia na fungulo njoo hii. Wameona leo ukinunua nyumba unaonesha na fungulo njoo hii. Unaona leo unanunua costume unaonesha, unanunua Grand Super unaonesha, unabadilisha unaonesha. Kuko mwenye hajawahi kuvaa Grand Super, lakini ni rafiki na ni ndugu yako. Unawaza yeye iko na kuchekea? Unafikiri iko na anafurahi? Siseme kama sio wote ambao hawana njoo wenye wivu kwa ajili yako, lakini usisahau unapokula ujue kwamba yuko yule ambaye hakuli. Wakati unashiba, kumbuka kwamba kuna mwenye iko na njaa. Hili neno ninalijisikia, nilipartage na ulimwengu mzima. Niliposoma hii versi, kitu kilichokuja ndani yangu cha kwanza ni kwamba niambie watu wanaonisikia waweke, walinde maisha yao kuwa maisha ya siri. Maana Mungu mwenyewe ameambia hata jamaa la Lutu, kila mtu aponye nafsi yake, mupande kwenye mlima wa Soari, kila mmoja ajiponye mwenyewe. Mke wa Lutu alipokumbuka aliyoiacha nyuma, akaangalia na akaangamia. Hakika wengine binti zake wawili na mume wake Lutu walipanda juu ya mlima Soari. Mlima Soari nikisema kitu kidogo tu, lakini ilikuwa kitu kidogo, c'est peu de choses, lakini walipafika wakaponya maisha yao. Na wewe ukienda Soari binafsi utajiponya. Panda juu ya mlima Soari, uanze angalia nini iko nafanyika Msodoma, mubonde la Gomora. Panda tu kibinafsi, usiangalie nyuma. Wewe usijisifie mtu. La vie est privée. Life is private. You have to keep your life private if you want to live a blessing. Private, no private blessings. If you want to live a secured and safe life, you need to be private in whatever you are doing. Amen. Poste Uposte madogo, uweke mengine madogo. Sababu yale unaonesha sio yote anayekujua ndiye anayo, sio yoyote ndiye anayaona ndiye anayafurahia. Kwa hiyo mfalme Ezekiase alionesha wale mabalozi wale wanamletea barua ya pongezi, barua ya kumpa moyo, wamletea na zawadi kutoka Babiloni. Zile ni zawadi za kununua kizazi chako, mfalme. Sio kila mtu anakuambia unapendeza, vraiment félicitations, leo ulipendeza, mimi napenda aka kabizua kashenete. Iko nakuambia vile ili aone kama anaweza kusukumia mwiba ambayo hautajua inatoka wapi. Wewe omba Mungu na uweke maisha yako ya siri, Mungu atakutetea. Sababu uko na waumisha moyo wengi. Sasa unapowaumisha moyo walio wengi, wao wewe unadhani wanacheka, lakini moyo unasaga, unasaga. Wanacheka kinywa, lakini moyo unasirika. Kumbe kile ninachokutakia ni kukutakia neema ya kuwa msiri katika hiyo utafanya, na Mungu wako atakusaidia. Mfalme Hezekia akawatembeza. Biblia inasema akapeleka ndani ya nyumba mlikuwa vitu vya bei. Akawapeleka ndani ya nyumba mlikuwa fedha, ndani ya nyumba mlikuwa vitu vya dhahabu, ndani ya nyumba mlikuwa malashi, maparfe za bei zenye hazipatikani nafasi nyingine, zilikuwa Yerusalemu. Akaenda tena akawaonesha, akaonesha pia mafuta ya gharama ambayo ilikuwa ndani ya nyumba ya Bwana, nyumba ya kifalme. Akaonesha, njoo haya yote njoo utajiri wangu, njoni mjionee, muone. Leo ninaposte, leo mimi nawaonesha muone. Babiloni uko unaonesha Babiloni. Babiloni inakutakia kibaya, haikutakia kizuri. Babiloni inakaribia anguka kwa sababu ya wivu wake. Babiloni inafika mwisho wake, inafika hukumu. Babiloni inakutangazia kwamba usipotubu Mungu anataka kukupiga. Lakini mbele nikwambie wewe mwana wa Mungu kwamba angalisho na Babiloni, angalisho na watume wajumbe kutoka Babiloni, wamekuja na barua ya kukupongeza, na wewe ukijifungua kwao kile ambacho utawaonesha njoo kwenye wataanzia kukuharibia maisha. Alipomaliza kuwaonesha wakaona, sijui kama wakati ule kulikuwa kushakuwa makamera, sidhani kama kulikuwa makamera, sijui walienda nafanya nini. Kumbe wako wana rekodi kila information. Sawa, walirudia wakienda ambia mfalme wa Babiloni, unajua kule kuna mafuta ya bei, kule kuna dhahabu, kule kuna fedha, kule kuna vyombo vya samani sana, kule kuna vitu vizuri mno, kule kuna dhahabu za ajabu tena zingi, vitu vya dhahabu vyenyewe. Mfalme Sulemani alikuwa ameandaa kabisa. Okay, wakapeleka habari. Sasa wanapeleka habari, okay, wakaenda. Walipoenda nabii akaja tena, nabii Isaya akarudia akauliza, mfalme, ni kina nani wale wametoka hapa na wametoka wapi na habari gani iliwaleta? Oh, akaanza mwambia walikuja kunipongeza, walikuja na barua na mimi kabisa nikafurahi sana, ikabidi na mimi niwaambie wazee wageni, mje niwaoneshe kwenye ufugo wangu huko, mje niwaoneshe kwenye nyumba zangu ziko, mje niwaoneshe kwenye mashamba zangu ziko, mje niwaoneshe kwenye mavazi yenye ziko zinabadilishaka kila siku, mje niwaoneshe viato, mje niwaoneshe kila kitu. Yeye akaenda akawaonesha yote vitu vya samani alivyokuwa navyo mpaka na malashi, les aromates de Jerusalem. Wakaona. Sasa akamwambia nabii, akamwambia sasa Mungu ameniambia hivi, wewe umewaonesha jinsi ulivyowaonesha, wewe ujue kwamba watarudi na kizazi chako, na baadhi ya watoto wako wa akili watakuja kuchukua vijana wa akili katika nchi hii na watawapeleka utumwani kwenda kuwatumikia Babiloni. Ujue ile habari, mfalme Hezekia. L'imprudence d'Ezekias. Ton imprudence, beloved. Your carelessness can put you in a danger. Aha.
Wewe unasikia unafurahi na unamtia mume wako, unamsumbua. Oh, mpaka tena ni post tena hiki. Mpaka tena mume wako anakuambia acha, acha. Mke wako anakukataza, mume wangu acha. Hii ni gari yetu, haiko ya kuonesha kila mtu. Mke wako anakukataza au mume wako anakukataza, watoto wanakukataza au wazazi wanakuambia acha. Wewe uko unajionesha, sawa takuchomeka mwiba mkifua, mkichwa, mgongo au mguu. Usilaumu haukusikia. Soma vizuri kitabu cha Isaya 39, habari za mfalme Ezekia. Ezekiase alifungulia maadui kutoka Babiloni, wale majasusi, mabalozi waliokuja. Kumbe kuja kwao wameenda na siri yake yote, na wewe wenyewe wanajua siri yako, ndio wale wale wanakupiganisha na wanataka uharibu maisha yako yote. Asiye kujua hawezi kupiganisha. Mungu atusaidie sana. Hii media hii tusisahau kwamba haina mpaka. Worldwide. Dunia mzima, sans limit. Kumbe kwa watoto wa Mungu inabidi tujue kwamba social media is limitless. It doesn't have any limit. Haina limit. Anybody can see what you post. Keep posting, but you are putting your life in danger. According to the book of Isaiah chapter 39, 1 up to 8, this king put his coming generation in a danger because of just exposing what was in his palace. Alionyesha yote. Babiloni ikasema okay, ile vitu tunavihitaji. Naona poste ile gari tunaitaka. Ule mwanamke tunamtaka. Ule mume tunamtaka. Tunataka tuwatenganishe naye. Wale watoto tunawataka. Wanakuambia Babiloni inakuambia na ile benki tunataka, na zile nguo tunazitaka. What and where is this coming from? Hii inatokana na Babiloni, sababu Babiloni aliona, na alipoona akaenda na wivu na tamaa. Njoo ikabidi yeye aseme hivi vitu niviharibishe, kuliko basi naye aseme namna gani naweza kufanya hivi na mimi nivipate. Yeye akalenga aviharibu vyote avipeleke kwake. Mungu atusaidie kujua hii siri na maisha yetu tuiweke private. Shetani anakuwinda ajue tu siri ya moyo wako. Soma kitabu cha Waamuzi 16. Naweza kuomba tusome mstari wake wa 21. Tunaona habari hizi za Samsoni. Samsoni alienda kuoa kahaba ambaye aliitwa Delila. Alipomchukua huyu mama kahaba, cette prostituée Delila. Huyu mama alikuwa ni balozi wa kuzimu, balozi wa Filistini, kumuua huyu mtumishi wa Mungu, kumuua huyu mwamuzi wa Israeli. Alikuwa anatumwa, alikuwa chombo cha shetani. Na wewe, kuna watu wamekuja, they can even try to be your wives, to be your friends, they can try to be your husbands just to destroy you. Wakisha kukuharibu wanaenda. Nyoka ikisha uma inakunjaka mkia inaenda, haibaki yake pale. Nyoka ikiuma tu ninaendaka. Aha, haibakie. Mbwa akiuma tu na anaenda. Sasa na huyu Delila naye alihakikisha Samsoni anauawa, akarizika. Na alimuwinda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Neno la Mungu linatuambia kwamba Samsoni akasikia anachoka. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 16:7 utaona kusudio la kwanza, 11, 11 utaona kusudio la pili, ukisoma 13 kusudio la tatu, 17 utaona kusudio la nne. Mstari wa 16, sura 16 16, neno la Mungu linatuambia moyo wa Samsoni ukachoka, akatoa siri, akamwambia, unajua nilikuwa nakwambia mkichukua kamba mpya mnifunge, nikakwambia mkifunga hata masuki zangu zote hizi saba na kamba mpya yote. Aliona tu kama alikuwa anamdanganya, mkikamata hizi vifungo vyangu visaba. Mara kwa mstari huu wa 17 akamwambia mkikata tu basi.
Siri ilipotoka na kifo kikaingia. Siri ilipotoka, macho, maono ikafa. Kuna mwenye anataka ajue siri yako auwe maono yako. Kuna mwenye anataka wewe umpe siri, maono yako, yeye njo aende atajirike nayo. Kumbe linda siri ya moyo wako ili uitwe mshindi. Linda siri ya baraka zako, sababu baraka zile ni zako, hamuzichangie na mtu, na mwenye unazionesha, unamuonesha nazo, sio yoyote azionaye ndiye azishangiliaye kutoka moyoni. Kuna mwenye unaonesha baraka zako zozote, kwake ni kero. Anaandika message, oh félicitations, j'apprécie, I admire, I like it, oh thank you, congratulations. They are not saying congratulations, they are bewitching you. Kile utafanya ni nini? Usiwe kama Samsoni. Samsoni akachoka. Na unasema simu inajaa mafoto, albumu yako yote umeshaitia kwa media social. Voilà. Uende uzifotokopie, uziimprime, uziweke mnyumba, ni zako na jamaa lako na wandugu yako wa karibu, sio za dunia. Leo dunia tunaona wa kupigana wanaonesha, wa kufanya hiki wanaonesha, kila kitu kiko filme et médiatisé. Finalement maisha ya watu wengi iko naharibika, wanasahau kwamba hapa hapa kumedia njo kuko majini, hapa hapa njo kuko wachawi, hapa hapa kumedia sasa njo kuko makahaba, hapa hapa njo kuko ubaya wote. Hata na sisi tunajitokeza tu ili tukutanane na wana wa Mungu huko huko, tuwape siri za mbinguni na tuambie mkengeuke. Mungu hataki tuwe wajinga kiasi. Tusome Isaya 39 tuone habari zilizomfikia mfalme Hezekia. Hezekia aliposikia akasema ile ni habari ya kwa Mungu. Watu wangapi leo wanapokea ujumbe? Unamuonya, ukimletea ujumbe, mshakuwa na nyiba UI, mnapenda muingilie vie privée. You are taking it as a private life, but you are damaging your future. Au contraire, ule mwalikuonya anakupenda, alikwambia mpendo, Mpaka unaanza onesha na mapaja, unaanza filme na mapaja, watakutupia pepo ya nyoka mwazile mapaja, utashindwa kuolewa siku moja. Wewe unapenda ujioneshe huku, ujioneshe huku, wewe unajionesha mrembo, watakutupia jini litakuuia ndoa, utajiuliza ulitosha wapi? Kumbe tuliwaonesha. Ulionesha jini lenye linapenda lishawishi watu, lipeleke watu habari za Babiloni, na wewe unataka uwe kama lile jini, na unalionesha linasema hey, ule ni wetu, lile ni jini la kwetu. Nao wanajua kwamba juu unavaa kama jini ukaposte, majini nazo zikasema huyu ni wetu, this one is ours, okay, tumchukue. Wanakuharibu sababu wewe mwenyewe uliwapokea. Kuna vitu vingine tunavaa kumbe ni vya kimashetani. Sasa tunavaa, tunakokota connection ya kuzimu, njo wanasema ile ni antene yetu, ule ni wetu, juu iko na ile. Mungu atusaidie sana. Na watumishi wa Mungu kuna maneno mengine wanasemaka kumbe ni kode ya kuzimu. Wenye kujua siri za ulimwengu wa giza wanajua ule anasemaka aka kaneno maana yake ni wetu. Nakwambia kwamba the devil can copy everything, but he can never copy holiness. Hallelujah. Mungu atusaidie. Mungu atupatie neema ya kuwa watu wa siri. Tunasema habari za, namalizia hapa na habari za Samsoni. Tumesoma Waamuzi 16. Unaweza kuanza 4 mpaka 21, lakini nisoma 16 na kakwambia uteremuke. Tukaona akachoka, akatoa siri. Kitu alikuwa anataka tu atoe siri. Vie privée akaitia nje. That was private to him. Only Manoa baba yake na mama yake na yeye ndio walipewa siri ya mbingu kwamba mtoto atakayezaliwa asipitake wembe au mkasi au mashine kwenye kichwa anyolewe.
Wao tu walikuwa shambani, walipata siri kwamba mtoto asiguswake kichwani, na wakalinda siri. Na Samsoni alipozaliwa akawaambiwa, Mwenyezi Mungu, Mungu wako alisema siri ya nguvu zako iko hapa kichwani. Kumbe na wewe uziweke. Na wewe siri ya nguvu zako ni maisha matakatifu. Siri ya nguvu zako ni kwamba usifananane na watu wa dunia ya leo. Warumi 12:1-2 wametuambia tusifananishwe na watu wa dunia ya leo, bali tubadilishwe nia zetu. Na wewe ujikaze sana, ujikaze sana, usiige dunia. Ujikaze sana, ulinde siri yako. Kama utaiweka public, nimemaliza na kuambia, narudilia hii verse sana sababu na siri ya mbingu. Isaya 31. Poste, lakini ukuwe na mipaka ya kuposte, sababu wenyewe uko unaonesha sio wote ndio marafiki zako. Na kwa kumaliza, sio kila mwenye anakuomba friendship ku media social ndio friend. Mtu unakuta hawezi kusalimia, au mlikuwa mnapitanaka hamkuwa mnasalimiana, lakini unaona anakuwa ask for friendship. Voilà la question. Mtu hamsalimianaki na mnapitanaka, na mnaweza pitana au mlikuwa hata hamsemeshanake, hata alikuwa anakupitaka au anakuonaka anakupita, lakini kumedia, let me ask a friendship to this one. Kuna wengine wanakuomba friendship juu tu ajaze nani yake buke yake ya social media. Anapojaza ile faile yake, haiko kwamba uko rafiki yake, haiko kila rafiki wa media sociale ndo rafiki. Iko media ile na maisha yako ni maisha ingine, lakini sasa ukiexpose, it is up to you. Ninakuombea na ninakufunika kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Na kuombea imani yako ndani ya Yesu ikuwe ukingo wako kwa siku ya leo na maisha yako yote. Sikukataze usipostee mambo yako, lakini nakwambia tu uwe na mipaka. Sikukataze usivae vibaya, lakini nakwambia tu kule kwenye uko unavalia vibaya ni dunia ingine. Wewe una wazi unavifanya ukiwa chumbani. Watu wengine anavaa uchi mchumba anaposte. Sasa so naona unajifunika. Wewe unavaa vizuri mkanisa, so nenda kunyumba unavua nguo unaposte ukiwa uchi. Sasa ni vimoja, ile ni unafiki. Sasa unasahau kwamba kule ku media sociale njoo kuko wengi. Wenyewe niko naambia hapa saa hizi njoo wengi kuzidia wenyewe wanakaa mkanisa. Na ndio maana mwenyewe anapiganisha watumishi wa Mungu wanaotangaza injili ya kweli ku media sociale, afanye angalisho mara saba asije akapigwa na Mungu bure. Usichukue muda wa kuangalia mafundisho yangu unisarau, unisabote, unidiabolize bure. Utakutanana na Mungu, sababu Mungu ana makusudi ya kunitumia niseme maneno haya ambayo itanisaidia mimi na wewe kusaidie kama una neema ya kushika. Kumbe kama watumishi wa Mungu wanajitolea, na wengine Mungu awabariki wenyewe hata na ibada wanazitia komedia kusudi watu wa Mungu wajionee huko huko, wasikie, kila mtu aokoe nafsi yake. Life is private. Usiwaze kwamba kila mwana kuomba friendship ku media social njo friend. Anaweza kuwa hakusalimi yake lakini atalomba friendship. Ufanye angalisho. Usiwaze kwamba unavaa vizuri kiwa mtaani, so unaingia mchumba unavua nguo unaweka unaposte ukiwa uchi, njo kwamba unajisitiri. Kule wanakuona na kuko mambo mengine. Sasa kuna wengine wako wanaposte ulishajazia, kuna mtu alishaka kuwa na albumu ya picha zako tu. Kuna mtu ashakuwa na albumu ya baraka zako zote tu. Kila kenye uko nacho ashaka kutelecharge. Sana kidownload anawekaka. Na ile uko namupa subasma ya jalousie ndani yake na aussi preuve à l'appui, au unampatia élément à utiliser dans le monde mystique kwa kukudharau au kwa kuharibia maisha, kama hautakuwa prayer warrior. Na maliza na neno kuambia be a prayer warrior. Omba, ishi maisha ya maombi, pigana kwa maombi mbele upose kitu chako ukifunika na damu ya Yesu na Mungu atakubariki. Usiwe mhubiri wa kufanya kampeni ya vitu vibaya kwa media social. Ufanye media social iwe nafasi ya kuhubiri utukufu wa Mungu, maana yawezekana kuna wengine wamesaidiwa kupitia media social. Mungu akubariki na bariki jamaa lako. Ninashukuru kwa kuwa you will keep your life private. Ninashukuru kwa kuwa utachunga maisha yako kuwa maisha ya kipekee na siri yako iwe yako. Nimesema mtu ambaye ameitwa kupartager na wewe siri zako za ndani ni mume wako au mke wako. Njoo anakujua sana. Na kama Mungu ameruhusu Uwe na ule mtu, sababu kuna kwenye hauwezi jifika, kwenye hauwezi jiona, yule njoo anaweza kuona privacy yako, ni wa karibu na wewe, lakini general privacy ya jua mbingu Mungu wako. Mengine ukiexpose unajitoa tidone talango sha au chien, maisha yako naiharibu bure. Vita vyako haujue vinatoka wapi, haiko mwenyewe unaonesha njo, haiko yote yenyewe unaonesha njo mwenyewe uko unaonesha iko nayo. Kumbe nakutakia usifanye kipagani sana, usahau kwamba wewe umebarikiwa, lakini kuna mwenye hajabarikiwa. Wewe unakula, kuna mwenye alilala njaa. Poste tu, poste tu, lakini kuna wenye uko unaumbia kitu. Babiloni iko naandaa kusema kwamba ilishaona, na kwa kuwa imeona watajikaza kile kenye uko nacho kiwe chao. Kumbe omba Mungu na kutakia kuishi siku nyingi kwa kuwa makini. Wametuambia tuwe werevu kama nyoka, lakini tusiume kama nyoka. Mkifaransa wanasema vizuri, soyez prudent, makini kama nyoka, lakini tusiume kama nyoka, tuwe wapole kama ua, kama njiwa. Le pigeon est trop doux, le serpent est trop malin, trop prudent. Inasikia kwa haraka, ninaona kwa haraka, ina sensi haraka. Na wewe naomba Mungu akusaidie udevelope sixième sense. Wewe una sensi kwamba this should not be put on the social media. This is private to you. Otherwise you are putting your life in a danger. Au ujue kwamba this when I post it, kuna wengine itawaumiza. Acha makahaba wapose ya ukahaba, kama wataangusha wengi waangushe, lakini wewe mwana wa Mungu chunga maisha yako, usiangushe, usikontribue kukosesha mtu mbingu. Usikontribue. Yo Yesu nisaidie Baba. Usikontribue, usichangie kukosesha mtu mbingu. Wa mama musichangie, mama aliyeokoka usichangie kukosesha mtu mbingu. Mama usichangie kukosesha mtu mbingu. Mke wa Uria kujitokeza vibaya mbele ya Daudi aliingiza bala mfalme wa Daudi. Nilishaka hubiri habari za pigo tano alizozipitia, zote zilianza kwa mama aliyetoka uchi mbele ya hadharani, akaingizia mfalme wa watu hatari. Wa mama mlinde utaua wa kimungu ili msiangushe wanaume mhatari. Kama wataangushwa na makahaba maanake wanavitaka, lakini mama aliyeokoka na mheshimu Mungu katika mwenendo wake, na Mungu atukuke. Wote you post uiangalie vizuri, ujue kwamba your life should be private. Mungu akuinue na kubariki katika Yesu. Amen. Tuombe Mungu. Mungu nakusifu Baba. Ninalisifu jina lako kwa kuwa ni jina kubwa, jina jema, jina linalopita majina yote. Mungu asante kwa baraka zote, asante kwa neema. Asante Mungu kwa mafanikio ya kiroho na kimwili. Umezungumza huyu baba na huyu mama, ninajua watakaosikia pia watabarikiwa. Kila mtu atachukua muda naye aone kwamba ni muda wa kunidharau Bwana na Mungu wangu, adharau kitabu takatifu, apatane na muda wa kudharau kitabu cha Isaya 39, sio mimi. Navaa utukufu wako, najificha nyuma ya msalaba, nikijua kwamba msalaba huu ni ngao yangu kunitetea. Utukufu uliomo ndani yako itanificha. Lakini hili neno ninaliombea atakayelisikia na aliyelisikia kilipokea limfalie, na wote watalisikia baadaye wabarikiwe. Kazi hii iendelee mbele, isizuiliwe na kuzimu, isizuiliwe na mwanadamu, isizuiliwe na nguvu zozote zile, maana mkono wa Mungu ni kinga na kigao chetu. Kama vile Mungu ishivyo, baraka na neema yako ionekane kwa watu wote, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.